Iendea mbio wewe, siku ambayo utafariki, muulize mtu yoyote ambaye anayekupenda kuliko watu wote, ambaye taban ni mama yako mzazi, ni baba yako mzazi, ni mke wako, ni mume wako, ni ndugu yako, dada yako. Mwambie bana, mimi siku ya kufa kwangu lao nitatangulia kufa, naomba hii mwili yangu ukae naye chumbani kwa muda wa masaa 24 tu, alafu ndo muende mkanizike. Hakuna mtu atakubali miongoni mwenu nyinyi, bali wale watu wako wa karibu ndo watafanya bidii hii mwili wako itolewe haraka iwezekanavyo, na watakapofika makaburini kule, wao ndo ambayo watamimina mchanga zaidi kuliko watu wote, wataisimamia kwa hali ya karibu sana. Pata kujua ndugu yangu, hii mwili ambao unaiendea mbio na unasahau kuisafisha nafsi yako, siku ambayo utafariki wewe, hakuna yeyote hapa duniani atakukubali wewe, isipokuwa kiumbe kimoja ndio ambaye ataikubali mwili wako, naye ni hii ardhi. Viumbe vyote duniani hakuna mtu yuko tayari kukaa na wewe baada ya kufa kwako. Hii mwili hakuna mtu yuko tayari, isipokuwa mchanga ndio ambaye itakukubali. Ndio Mtume sallam katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, Mtume sallam anasema tamassahu bil ardhi fa innaha bikum barra, jengeni uhusiano mzuri na hii ardhi bado mko hai, kwani iko siku hii ardhi itakuja kuwa mwema kwako. Wakati watu wamekukataa, hii ndio sehemu ambayo itakukubali peke yake. Na hapa tamassahu bil ardhi yani as-sujud, jenga uhusiano mzuri na hii ardhi, maana yake ni kuswali kila mara, swali swali, sujudu. Unajua, kwa taarifa yako ndugu yangu Muislamu, pata kujua tarehe inaonyesha hata katika asili yetu ya sasa hii imewahi kutokea hii ardhi imewakataa baadhi ya watu kwa sababu ya nyenendo zao na tabia zao na matendo yao mabaya. Hii ardhi imewahi kukataa watu, na moja iliwahi kutokea wakati Mtume yupo sallallahu alaihi wasallam. Hadithi imo ndani ya Sahih Bukhari wa Muslim. Huyu bwana baada ya kusilimu kwake akahifadhi baadhi za aya ndani ya Qur'an, akahifadhi surati al-Fatiha, akahifadhi surati al-Baqara, akahifadhi surati Ali Imran, akahifadhi surati an-Nisa. Basi alipohifadhi hizi sura akawa sasa yeye yuko karibu sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawa sasa wahi ikiteremka, yeye pia anaandika baadhi ya wahi. Lakini kwa kuwa alimuona huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ummi, ummi maana yake hajui kuandika wala hajui kusoma. Akamuona Mtume ni mjinga, akawa sasa wahi ikiteremka anaandika sivyo, anaandika vitu vyake tu, alafu baadaye anakwenda kwa watu wake, anajisifu mbele ya watu wake, huyu Muhammad ni mtu mjinga sana, imeteremka wahi, nimeandika hivi na hivi na hivi, sivyo ilivyoteremka. Basi wallahi haikupita muda isipokuwa huyu bwana alifariki. Alipofariki akaenda akazikwa makaburini futi 6 chini ya ardhi. Kesho yake asubuhi wale maswahaba waliporudi kumzika mtu mwingine, walimpata ule bwana aliozikwa jana, ardhi imemtapika nje, imemwachia wanyama wa mwituni wapate kumla. Mimi na wewe hatujui uhusiano wetu na ardhi hii itakuwaje jamani, siku ya kufa kwetu. Hii ardhi itatukubali ama itatubana kiasi gani kwa matendo ambayo tunayafanya hapa. Kwa hivyo upate kujua ndugu yangu Muislamu, hii ni mwili tu. Kitu cha msingi hapa ambao unafaa kuzingatia ni nafsi yako. Ndio kila mara inatakana wewe uichunge hiyo nafsi na uirekebishe kila wakati, ujitahidi kadri ya uwezo. Ndio unaona ameitaja hii Imamu Suyuti anasema katika kitabu chake Ad-Durar As-Sunni, Jalaluddin As-Suyuti anasema leo watu wanashughulikia mambo ambayo mwisho wake itakuja hivi karibuni tu, na wanasahau yale mambo ambayo ni muhimu katika maisha yao, ambayo itadumu maisha. Sasa katika mazungumzo haya alikuwa anakusudia kwamba hii nafsi na roho itaendelea kuwepo, lakini mwili wako itakuja kwisha. Akataja maneno ambaye ndani ya Qur'an na Sunna, akasema kwamba thamaniyatu hukima albaqa yaummuha min alkhalq, kuna viumbe aina nane vimehukumiwa na Mwenyezi Mungu kwamba vitaishi milele, havina mwisho. Toka vilivyoumbwa haitokuwepo na mwisho wake. Pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja kullu man alaiha fan, vyote vilivyo katika mbingu hii na ardhi vitaangamia, vitapotea. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, na atabakia Mwenyezi Mungu peke yake mwenye vyeo vyote na mwenye ukarimu wote. Sasa hii kullu hapa kwa mujibu wa dalili ndani ya Qur'an na Sunna, kuna baadhi ya viumbe ambaye baada ya kuumbwa kwao ni viumbe hawa hawana mwisho, wakati vitu vingine na viumbe vingine vitakuwa vinamalizwa.